Muwatume waende nyumbani kwa Omikisi wakamwangalie yupo hayupo.
Okay, Kijiko na Bosha ni wale vijana wale, yule mwenye kifensi na yule mwingine.
Yule mwenye ugoko na yule mwingine yule.
Okay,
Basi ngoja nikawachukue.
Sawa. Unajua mjomba, huyu Kamugisha ni bado mdogo.
Ni kweli.
Inatakiwa tukae tujizatiti. Mimi nalijua eneo langu. Mimi nawajua na changu. Mimi nimefunga ofisi kwa sababu ile jambo, lakini yeye alomleta mganga haonekani.
Na ndio maana mimi mwenyekiti nilipinga mambo haya. Tunapoelekea huko mbeleni tutakuwa sisi ndio TV ya mtaa mzima ya kijiji. Yaani tumetia aibu, tumechekesha watu.
Nitakuja kuonekana mbaya, nitakuja kuonekana mwenyekiti ninalo mbaya kwenye hili. Kwenye hili. Serikali inasimama kidete.
Napokuwa na roho mbaya.
Tena inasimama kwa mkono mmoja. Kwenye hili.
Ndio.
Serikali utaiona.
Eh?
Karibuni.
Asante.
Vipi bro?
Naona kuna kitoweo.
Hamna. Hizo ni kinga kinga hizo. Nyumba ya Simen hiyo.
Kwa hiyo nyinyi mnaishi nyinyi na kuku pamoja na madumu au?
Kule banda la kuku kama unavyoona wenyewe geto ili hapo la wauni.
Eh. Kama mjini kumbe.
Bosha, tusipoteze muda.
Sasa tusipoteze muda usio, eh? Muda wenyewe wa wazungu.
Tujitambulishe.
Habari?
Safi tu.
Safi.
Kama kawa.
Mimi naitwa Mr. Bosha aka nani? Aka Mbuli Kumlomo. Mzalamu wa kwanza duniani kujua Kiingereza.
Wa Msanga huko.
Ngongele kwa dibibi huko. Hapo.
Mimi naitwa Kijiko ndugu yangu.
Sasa.
Kijiko.
Kijiko aka Mtembezi.
Mtembezi.
Jamaa jina la ajabu huyo.
Au ana ufriend na ubwabwa.
Kwa hiyo
Na wewe, what is my name?
Mbona mimi naitwa Kitunguu.
Kitunguu? Oh, of course.
kiungo cha mboga.
Una karibu sana na nyanya, uongo?
Mambo ya kawaida tu, majina ya ulisi hayo.
Watu wanasema wewe bila mboga haunogi, kitunguu haunogi.
Haina obi.
Sasa tuachane nayo. Bwana, sisi tumekuja hapa tunamuulizia Omikisi. Sijui wewe ni nani yake kwanza?
Mimi Mkisi ni blaza yangu.
Ni wewe ni mdogo, yeye ni mkubwa. Mbona mfanani au baba ndo vile kapiga buba?
Sijui lakini ndio hivyo tena ndugu, mama mmoja, baba mmoja, lakini Omikisi sijui kaelekea tongea majuzi.
Okay?
Majuzi.
Oh my God, come on. Shit. Sasa sisi tulikuwa tuna shida naye. Sisi ni wanakijiji wa hapa hapa.
Na sio wanakijiji. Sisi tuko tofauti na wanakijiji.
Ni kweli.
Nyumbani kwetu kuna geti jeusi.
Ni kweli.
Yaani sisi ni watoto wa kitajiri katika mlingotini.
Sawa sawa.
Maeneo haya.
Si ndio?
Wewe nyumba gani mlingotini yenye kupakwa pakwa rangi?
Na sisi nyumba ile tumemvua muhindi.
Tumemvua muhindi.
Mswahili kanunua nyumba kwa muhindi.
Au mwindi alokufa na ndege.
Koma wewe kupanda ndege wewe ndo nani? Manyonyo yako.
Time.
Sasa baba. Kwa hiyo sasa baba, sisi lengo na mazumuni yetu tulikuwa tunamhitaji yeye.
Ndio hivyo bwana, moyo sina mawasiliano naye.
Bwana Bosha. Time is makanga bili.
Biliti. Sasa bwana mdogo akija waambie watoto wa kitajiri walikuja.
Sawa.
Sawa?
Na umwelekeze
Alikuja nani?
Amekuja nani? Nani na Kijiko?
Bosha na Kijiko.
Au akisahau aniite Mbuli Kumlomo, mzalamu wa kwanza kujua English.
Kwa mnamdai au?
Hatudaiani, tuna shida naye.
Tuna shida naye tu.
Si anajiita Omikisi? Na sisi ndo tunataka tumpe mikisikisi.
Mwambie tumekuja kumuulizia. Sawa?
Poa.
Waambie wanao wamekuja kukuulizia. Lakini wewe haupo, tumesema tunafanyaje? Baridi.
Poa.
Uongo. Tunasema baridi.
Poa.
Tomorrow morning.
Poa.
Bye.
Poa. Na huyu jamaa amekaa kamkana chai.
Kama vipi simu ite?
Poa.
Unajua yule masikio yake akikaa hivi kwenye phone unaweza kusema so.
Jamaa amemkana chai.
Wewe bye bwana.
Poa. Hatari.
Sasa wazee wangu, nadhani mumeona kazi ambayo nimeifanya. Na wote kwa macho yenu mawili mmeniona kijana alivyokuwa shababi.
Yaani wewe sio shababi, wewe ni shabibi. Yaani wewe ni nini mengine yale kimbinyiko.
Kwa sababu kuna muda alikuwa anatoka hivi kwenye mti mzee. Anakuja hivi kanifresh, nikampiga kitu moja kitu acrobatic.
Acrobatic.
Nikambinya hapa hivi.
Nikamkunja hivi, nikamdumbukiza kwenye sanda yake, nikamuingiza ndani.
Anapumua kwa mbali, yani kwa mbali sana.
Basi nilimbinya hapa kwenye Sogex.
Okay. Sawa sawa, mtaalamu.
Sasa kama tulivyoongea. Na unajua baada ya mtu kufanya kazi anatakiwa apate nini?
Sifa, asifiwe.
Asifiwe.
Sababu duniani tupo kwa ajili ya kutafuta sifa.
Sasa baada ya sifa,
Baada ya sifa ni faraja.
baada ya faraja,
Ni ziki.
Muziki.
baada ya ziki,
Ni kufa sasa hivi. Mavyoto ushapitia hapo.
Kole koleno nyinyi nife.
Sasa wewe utajipangia mwenyewe, si ndio?
Wewe unataka nini labda kwa mfano?
Maokoto wazee, zingatieni maokoto. Sufi.
Wewe sikia sasa, maokoto kazi si haijakamilika hii. Kazi haijafika mwisho. Mwisho ni mpaka nimuone Randina, who this Randina my daughter, yes Randina my son. Ndio yeye. Hapo natoa maokoto. Natoa maokoto kazi kwa nusu mkate ile.
Alafu wewe si umetuambia tusimfunue. Sisi tunajuaje?
Yule mwanao sio mwanao yule.
Sasa kamuona usoni.
Nimemuona yule. Wewe ng'ombe hunijui. Yule nimemuona yule. Nimemuona yule.
Kazi ngumu hii. Sikiliza mzee, sikiliza mzee. Nipeni basi hata advance kwanza nitume nyumbani.
Sasa advance ya nini wewe vitu mbona unavichekea chekea?
Usitupe pamoja hapa hapa.
Nataka nitume nyumbani wazee advance.
Maliza kazi.
Mimi ni mtoe wasi. Hii kazi pia kafanya bila hata ya kukubaliana naye. Alivyoingia jana ujinga ujinga wake kakimbia kwenye mibuyu, hatujapatana hela. Haya wewe hii kazi kwanza unaifanya kwa bei gani?
Target yako nataka kwa bei gani?
Kwa bei gani?
Labda kwa mfano.
Mnanigeuka.
Atukugeuka.
Kama mnataka kunigeuka wazee niambieni sasa hivi nawageuza balale wazee. Sasa hivi nakugeuza balale wewe nakugeuza babu Christmas. Unamjua babu Christmas?
Mimi namjua babu wa TikTok kuja kwa babu wa Christmas. Wewe sikia, wewe unataka bei gani bwana wewe?
Yaani mimi nataka milioni 2 wazee.
Milioni 2? Sasa milioni 2 si bora mzee mwingine tu. Kwa sababu milioni 2 ya mademo waliovunjiwa huko katika vibanda vyao wanazurura zurura tu kwenye mabaa. Napata mademo wangapi hapa? Napata watoto wangapi hapa? Usi analeta upuuzi wa maisha. Sikia bwana, chukua 70,000.
Mzee uko sawa?
Wewe upo sawa wewe?
Ona yule mtoto wako ndani siendi kumwamsha na naenda kumyeyusha na nyinyi kitakachokuta chochote kile msiniulize wazee. Mimi ndo Chandimu Ugwadu.
Sikia.
Sitaniwi hata mara moja.
Nenda kwenye biashara, sawa? Wewe usitake maisha yako utokee hapa. Milioni 2 kitu gani?
Na mimi milioni 2 sina bwana. Sina hela hiyo.
Ona shingapi?
Chukua 70 hiyo.
Basi tuacheni zote. Nyinyi ni kama wazazi wangu bwana.
Sio kama wazazi wako.
Sisi ni wazazi wako.
Sisi ni wazazi wako. Mimi ni baba, huyu ni mama na tunakuzaa wewe.
Mama nani?
Yaani nimesemea tu kwa sababu wazazi lazima wawe wawili.
Sasa hapo mimi kama wewe ni huyu ni mama alafu wewe ni baba, mimi nataka wewe ndo uwe mama.
Mimi? Kwa nini?
Kwa sababu kila nikiliangalia tumbo lako hivi, najiona kabisa nikikaa kwenye tumbo lako hivi kama mamangu, naenea kabisa, ninafanya kujinafasi hivi kabisa.
Hapana bana. Sasa hii hapana, hapana, mtoto kazidi matusi.
Hebu
Ana mtusi toka jana anatukana tu.
bana, hebu
Vitusi vya rejareja, yani vya 500 500 kacheti, hujakaili kakupiga hili, hujakaika kutukana hili.
sikia basi. Hebu sikia basi.
Hapana bwana, hapana bwana.
Hebu turudi kwenye biashara yetu.
Hebu mimi mbona nakuheshimu?
Turudi kwenye biashara yetu. Uko kwenye heshima kanita mimi mama.
Basi tuache. Turudi kwenye biashara.
Hebu sema sasa.
Bei gani tukupi?
Sasa hapo kwenye 70,000 wazee wangu kwa kazi ambayo nimefanya yote hii.
Bei gani upewe?
Bwana wewe. Hiyo kazi yako unatumia mafuta.
Basi sikiliza. Hapo nipeni laki hizi.
Bwana wewe sikiza bwana.
Wewe kama hutaki kazi.
Hapa mimi nitakupa laki, huyu mwenzangu atakuongezea 50,000.
Ndio.
Laki na nusu. Tumeimaliza hiyo biashara, tumeifunga hiyo.
Tumalize, tufunge hapo.
Basi
Sikia, kachukue maiti yako.
Tufunge.
nipeni hapa hapa kesi basi wazee.
Hakuna hiyo hela mpaka mtoto tumuone bwana.
Kesi vipi?
Mpaka tuone mtoto hapa. Huu unapewa hela kabla ya kumaliza kazi. Kama hutaki chukua maiti yako ondoka nayo.